Lakini katika utambulisho wa Gideon amemnyanyua baba mkwe hapa, akasema baba mkwe ndiye amekuwa chachu ya mimi kukutana na Susan. Sasa watu wakajiuliza, baba mkwe alifanyaje? Sasa emu tumesikie Bwana Gideon, wewe ilikuwaje kwa mara ya kwanza wewe na Susan mnaonana kwenye hii dunia?
Kwanza nirekebishe kitu hapo, kama nilisema baba mkwe, I revoke my statement, ni mshenga wangu. Nime revoke my statement, ni mshenga lakini pia ni baba mkwe, kwa sababu kwa namna moja au nyingine ana undugu na kina Morel. Kwa hiyo nilimpata mshenga lakini pia nilimpata baba mkwe hapo hapo. Nirudi kwenye story yako. Huyu binti nilimuona mara ya kwanza tulikuwa tunasoma, mimi nilikuwa nimemtangulia madarasa chuoni. Kwa hiyo mimi nilikuwa madarasa ya juu, yeye alikuwa madarasa ya chini. Kwa hiyo nilimuona binti ambaye alinivutia na ilinichukua muda mpaka kumuelezea kuwa mtu wangu wa karibu. Nakumbuka imenichukua almost miaka 2 mpaka kumwambia. Wengine mnaweza mkasema ni mzito, lakini sio uzito. Huwaga nafikiria sana mpaka nifanye maamuzi. Kwa hiyo 2020 ndipo nilichukua maamuzi ya kupeleka maneno yangu kwenye masikio yake. Na namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu kwa kuwa binti alielewa. 2020 ndipo tulianza mahusiano yetu. 2020 mwezi wa 4 tarehe 5. Kwa hiyo hivi sasa tuna miaka 4. Tutaenda kuanza safari yetu mwakani mwezi wa 4 tutatimiza miaka 5, ambapo itakuwa ni almost miezi kadhaa kwenye ndoa, lakini mahusiano yetu yamedumu almost miaka 4. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mungu kwa ajili.
MC Kato Kisha baby.